Ndio maana pia ukiwa na kamama umekaoa, kanawaza nguo tu na viatu, nguo tu na viatu. Yaani hakawazi mjenge, hakawazi msomeshe watoto. Yaani kenyewe ni viatu virefu, viatu furati, viatu vinini, viatu. Ukiwa na kamama kana namna hiyo, baba, njoo tu hapa kwenye madhabahu. Sema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Huyu kiumbe uliyenipa sio wa kufanana naye. Umenipa kama mwanamke kana tamaa. Ndio. Kwa sababu kuna wamama akili zao sijui network zimefanyaje. Yaani anashindwa kufikiria future, anafikiri tu hapa. Kila nayemuona, nimemuona mke wa nani ana gauni lile la masikio ya kobe, na mimi nataka hiyo ya masikio ya kobe. Usikae tu hapo, tukwambie pokea magari. I receive kutoka wapi? Hutumiki, ufanye chochote alafu na receive magari kutoka wapi? Magari yanataka ufanye kazi, ufanye shift kazi hii kwenda ile, utunze tuhera twako. Mimi nikae hapa niseme pokea nyumba, useme I receive. Una receive, kuna mahali serikali imejenga nyumba inagawa kwa watu wa kureceive. Nawaambia watu kweli, pambana, fanya kazi, tumika. Ndio maana mnaona vipindi hapa tumeviweka kwa muda mwafaka. Hii mtu ina kichwa na wanani wake wana kichwa, wanajua huwezi kuongoza majitu yamekaa kanisani tu, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani kutoka asubuhi, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga ndio utampika chapati awe supu au awe nini. Tukimkanyaga tukimaliza tunaenda kazini. Tukimkanyaga tukimaliza tunaenda kazini. Tunakuja hapa na nini? Unalisifu miracle. Alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Oh, wale jangwani walikula mana, walikuwa safarini. Ndio maana aliwapa kwale. Walipofika Kanani, kuna kwale zilianguka. Alisema fugeni. Ndio maana hata Mungu aliwaambia maneno tricky kweli kweli. Akawaambia mnaenda nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Unafikiri kuna maziwa yaliwekwa kwenye mibuyu yanawasubiria? Unafikiri kuna asali ilikuwa imerinwa hapo, iko hapo inasubiri watu wa kufyonza? Walipofika akasema hii nchi sasa. Niliwaambia maziwa na asali. Asali chonga mizinga. Mkapambane na nyuki ndio mupate. Habari ya maziwa fugeni, mkamue ng'ombe wenu. Msifikiri atatoka mbinguni mnakinga madumu kwamba wewe. Chakalika fanya kazi. Mimi sitaki kuwadanganya watu. Kuna mtu mmoja alikuja kwenye mkutano akasema mimi nilifikiri atatuombea tupate miujiza ya hera, tupate miujiza. Nikasema ujinga huo sina. Mimi nakwambia kafanye kazi. Ndio maana Afrika leo hii tumekuwa nchi masikini wakati tuna kila kitu. Kwa sababu gani? Tuna majitu tumeyajaza uzembe uzembe, hayataki kushughulika, yako tu kwenye mahema ya makanisa wanasubiri muujiza wa Bwana, muujiza wa Bwana. Wenzenu Ulaya huko wanamafanya mashift, waliotuletea dini wanashinda makazini, wanafanya kazi. Sisi wametuacha humo, tunasema tu shetani, shetani. Watatuacha mbali. Watatuacha mbali. Mwangalie jirani yako. Mwambie umechukia katika haya au? Mwambie tumika, tumika ili Mungu akupe baraka kutokana na kazi ya mikono yako. Kwa sababu ngoja niwaambie ukweli ambao inawezekana nikawakwaza wachungaji, lakini watanisamehe. Wewe mimi nikuombee upate gari kwa muujiza, ila mimi nikitaka la kwangu na wachangisha michango. Yaani mimi nataka mchange, wewe nataka nikuombee tu. Hasa kama maombi yanajibu, si nianzie kwangu. Kama kuna magari ya kuja na maombi, si mimi niombe kutoka kwangu mwenyewe nipokee. Yaani mimi nawaitisha harambee, nawachangisha. Wewe unataka kununua gari, nasema nakuombea, na wewe unakinga kichwa.
Tunachokuombea sisi ni kwamba kazi zako zibarikiwe. Tunachokuombea kichwa chako iwe mzuri, ukipata hela ujue kuzitunza, uwe na discipline. Si unajua kuna watu hawana discipline ya hela. Hela zikiingia, huyo supermarket, huyo kwenye maduka makubwa, ananunua nguo zingine hata hawezi kuvaa, ananunua viatu vingine hawezi, amerundika manguo na manguo, hana future. Hao ndio tunaombea. Nunua nguo za kukutoshea, vingine fanya maendeleo, vingine anza kulipa nyumba, vingine acha, anza kufanya maendeleo. Ndio maana pia ukiwa na kamama umekaoa, kanawaza nguo tu na viatu, nguo tu na viatu. Yaani hakawazi mjenge, hakawazi msomeshe watoto. Yaani kenyewe ni viatu virefu, viatu furati, viatu vinini, viatu. Ukiwa na kamama kana namna hiyo, baba, njoo tu hapa kwenye madhabahu. Sema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Huyu kiumbe uliyenipa sio wa kufanana naye. Umenipa kama mwanamke kana tamaa. Ndio. Kwa sababu kuna wamama akili zao sijui network zimefanyaje. Yaani anashindwa kufikiria future, anafikiri tu hapa. Kila nayemuona, nimemuona mke wa nani ana gauni lile la masikio ya kobe, na mimi nataka hiyo ya masikio ya kobe. Nimemuona huyu si nini. Nguo zingine zinaendana na miili.
Oh my God. This is Legrand. Legrand is making it happen.